Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya warembo huko mitandaoni ambao wamejizolea umaarufu kutokana na maumbile walionao, yani bonge moja la shepu. Huyu hapa si mwingine bali ni Posh Queen. Bwana Posh Queen bwana ni mmoja kati ya warembo ambao wamepata umaarufu kutokana na muonekano wake, yani nazungumzia lile umbo ambalo yuko nalo. Ni mwanadada fulani hivi ana bonge moja la shepu, na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imempatia yeye umaarufu, na maisha yake yamekuwa katika spotlight kwa muda mrefu kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia. Na katika mahusiano pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivifuatilia kuhusiana na mrembo huyu kwa muda mrefu sana, na this time around ni kwamba kuna issue ambazo zilikuwa zikisambaa ghafla tu kuhusiana na hii ili swala la mahusiano ya Posh Queen, ambapo kuna habari zilisambaa kwamba kuna kipindi aliolewa na jamaa kutoka Nigeria, lakini pia vile vile yeye ni mama huyu, ni mwanamke ambaye ana mtoto, ana familia, yani tuseme kwamba yeye ni ana mtoto na mtu ambaye amezaa naye huwaga haonekani sana mitandaoni. Lakini this time around kuna issue ambazo zilijitokeza tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, ambapo DJ7, DJ wa Harmonize Konde Boy aliprint t-shirt ambazo zilikuwa zina picha ya mrembo huyo Posh Queen, na watu wakawa wameshaanza kusambaza habari kwamba DJ7 bwana anataka kuwa kuna mahusiano kati ya DJ7 na Posh Queen na vitu vingine kama hivyo, lakini wao wenyewe wamekuwa wakifaa katika interview tofauti tofauti, wamekuwa wakikataa na wakidai kwamba wao hawana mahusiano lakini tu ni washikaji, ni watu wa karibu, wanapiga story, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea zaidi ya ushikaji, yani urafiki huo kati yao. Sasa hiyo issue ikajaga, hiyo issue ikaenda, afu kuna kipindi ikawa imezimwa kidogo, ikanyamaza kimya mara tu baada ya mambo mengine kutokea, na tukamwona pia Harmonize akiwa anaendelea bwana kumuomba msamaha Kajala na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ikawa ni moja kati ya topic ambazo zilikuwa zina trend kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Lakini juzi juzi tu hapa siku kama tatu hivi zilizopita tukamwona Harmonize akiwa ameshare tena video nyingine katika Insta story akidai kwamba kumbe sio yeye peke yake ambaye anamlilia Kajala, yani sio peke yake yeye ambaye anateseka na mapenzi, kumbe pia vile vile kuna watu wengine ambao wanateseka na mapenzi lakini wako kimya kimya. Akiwa ameposti video hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize akiwa ameposti video ya DJ7 Worldwide katika Insta story yake. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha kwamba na DJ7 naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanateseka na mapenzi. Bwana, mambo yakawa ni moto kweli kweli, zile tetesi tena za DJ7 kudate na Posh Queen zikawa zimerudi tena back on trending, na kutokana na hilo basi Posh Queen bwana akaja akaposti video ambazo zinamuonyesha akiwa na jamaa mmoja hivi ambaye anaonekana kama vile ni Mnigeria. So inasemekana kwamba huyo ndiye mpenzi wake na amefanya hivyo ili kunyamazisha watu midomo au kuweka mambo sawa, kwamba kwa wale watu ambao wanadhania kwamba Posh bwana ana date na DJ7, basi wafahamu kwamba yeye ana bebe wake, na ndio huyo jamaa ambaye amesambaa huko mitandaoni katika video ambayo akionekana yuko na Posh Queen. Kwa hiyo bwana, watu sasa wakawa wanajiuliza sasa, hapa inaonekana kabisa kwamba DJ7 bwana amepigwa na kitu kizito kichwani baada ya bidada huyu mrembo Posh kuposti video akiwa yuko na mpenzi wake. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa bwana 7 chance hana. So ni mambo ambayo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Video, hebu isikilize hapa hii video jinsi Posh alivyokuwa katika mahaba mazito na huyu jamaa.
The way you make my heart feeling, you don't know, you don't know that my heart feeling.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa baada ya hii video bwana kusambaa, watu tofauti tofauti wamekuja huko mitandaoni na kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa Juma Lokole hapa amekuja bwana akaandika kwamba bwana, naomba kahawa iliyochanganywa na maziwa, alafu akanyamaza. Kwa sasa hapa hatujajua alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna page nyingine hapa ya K ameandika kwamba bwana kwanza huyu ni ubebe wa Posh, ni mzazi mwenzie na au vipi? Yani ameuliza hivyo, alafu akasema kwamba bwana, wana watoto wawili mashallah, wa kike na wa kiume, bebi wake yule rafiki yake na akina Shu Saluna Msikaze ubongo. Okay, sasa hatujajua maana yake nini, lakini hapa nadhani alikuwa anaongelea vitu vingine kabisa, lakini it is what it is. Hapa huyu amekuja kuuliza kwamba je, huyu nini hapo? Yaani watu wamekuwa na issue kama vile watu wanashangazwa na hii issue. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana, vijana tafuteni hela, mkae sehemu nzuri. Umeona bwana, mambo hayo, wanasema kwamba vijana watafute pesa wakae sehemu nzuri, lakini hali ndio hivyo sasa. Maoni yamekuwa ni mengi mara tu baada ya Juma Lokole kusambaza hiyo video. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, tuseme ukweli au tunyamaze? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Dani Willy Outfit amesema bwana, jamaa kakaa kizembe, ila ni pesa tu ndio inayomfanya awe na huyu mtoto. Watu hapa wanaanza kama vile kumzodoa huyu mshikaji ambaye ana date na Posh hapa. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Sadi Fashion anasema kwamba bwana, yote 9 10, mwanaume ana sura ya kizamani. Mashallah ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mnyaki OG8 anasema kwamba kiukweli wanaume tafuteni pesa, hakuna sura ngumu mbele ya pesa. Huyu mwanadada huyu amekuja kutoa ushauri. Miss Fami anasema kwamba bwana, the way you make my heart feeling mwa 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 mwa, you don't know that. Alafu kaka emoji nyingi sana za kucheka. Hayo ni maneno ambayo ameyakoti ya huyo bebe mpya wa Posh akiwa na alikuwa anayazungumza hayo maneno, kama ulikuwa hujayasikia hebu sikiliza.
The way you make my heart feeling, you don't know. You don't know that my
Okay. So huyu amekuja kuikoti hiyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Pisikali amesema bwana, hao ndio wanaume sasa. Sio mwanaume anakuja DM kutwa kukwambia maneno ya ajabu ajabu. Okay. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Brownie Kikalao 9 anasema bwana, jamaa anakaa sehemu nzuri kweli kweli, lakini sura mbovu kama ya kwangu tu. Ngoja na mimi pia nitafute pesa. Okay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Denise Platinumz underscore amesema kwamba kiukweli naendelea kuwasihi wanaume wenzangu tafuteni pesa jamani. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Baby Mishape amesema kiukweli ni tafuteni pesa. Na pia vile vile hapa Lucy Yangilo anasema huyu dada atafika mbinguni akiwa amechoka sana, maana sio kawaida. Kwanza hapo nicheke. Vani Vicky Mike anasema kwamba bwana, either ana hela sana au yuko vizuri sana ulingoni, maana ana sura ngumu. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila mwanaume ana sura ngumu huyo, anaitwa Official Katotole. Ameandika hivyo. Mambo hayo huko mitandaoni bwana, mambo ni moto kweli kweli, kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake kuhusiana na hiyo issue ya Posh kujibu yale zile accusations ambazo zilikuwa zinasambaa, rumors ambazo zilikuwa zinasambaa. Inasemekana kwamba alikuwa akiwa 7 alikuwa anamnyatia nyatia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Posh akaamua aweke hiyo video ambayo imetoa kama vile confirmation kwamba yeye ana mpenzi wake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.